Kikao kazi cha wahandisi wataalamu wa miradi ya umwagiliaji kutoka katika halmashauri mbalimbali wakikutana kwa ajili ya kujengewa uwezo juu ya kusimamia miradi hii. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa anaeleza juu ya dhamira ya Tume ya Umwagiliaji katika kutekeleza azma ya serikali kujenga mabwawa na kukifanya kilimo kuwa chenye tija.
Serikali imefanya maamuzi, tumeshatangaza usanifu wa mabwawa 120 nchi nzima. Tunataka tuvune surface water, maji haya ardhini, wala sio ya mito, haya ardhini yanayochuruzika ambayo ni mengi sana. Tukiweza kuyavuna maji yale, maana yake ni kwamba wakulima wanaweza kulima zaidi ya mara mbili katika mwaka.
Mndolwa anaona tija kwa kikao kazi kwani kitawasaidia kusimamia kwa weledi miradi hii ambayo serikali imetoa fedha, huku wakufunzi waandamizi wa tume hiyo wakibainisha mikakati ya kuimarisha mifumo ya usimamizi katika miradi yote.
Lakini ili tuweze kuhakikisha kwamba gharama za usimamizi wa miradi zinasimamiwa vizuri na miradi inakuwa ni bora.
Watu wetu hawa tunawafundisha namna gani ya kuweza kwenda kwenye maeneo ya kazi na kuhakikisha elimu hii pia wanaifikisha kwa wananchi na wafanyakazi wetu ambao wako pale.
Taratibu za sheria, mchakato wa ununuzi, kumpata supplier ambaye atatupa ubora. Hivi vitu vyote vinakwenda kuchangia kule baadaye katika kuleta matokeo tunayotarajia.
Baadhi ya washiriki wa kikao kazi hiki wanaeleza matarajio yao watakaporejea katika vituo vyao vya kazi.
Hii itasaidia sana kushuka moja kwa moja kwenye skimu zetu, kwa maana ya kwamba wakulima wetu tunaamini wakipata elimu ya kutosha, na ni kitu ambacho kimeshaanza sasa. Tunaendelea kuwapa elimu namna ya utunzaji wa miundombinu, lakini kuhakikisha shughuli zile zinakuwa endelevu, sio za msimu, kwa maana ya kuweza kusimamia vizuri katiba zao ambazo zimeandaliwa kwa mujibu wa sheria.
Itatusaidia kwanza kuwa aware tunatakiwa tufanye nini wakati wa usimamizi wa ile mikataba. Hiyo ni moja. Pili, hata kama tulikuwa tuna kumbukumbu kwamba tumeshawahi kusimamia miradi mingine, pengine tulikuwa tunaisimamia katika hali ambayo si, yani ile hali ambayo kwamba si timilifu kama inavyotakiwa ifanyike.
Kikao kazi hiki cha siku 5 kinachofanyika jijini Mwanza kinatarajiwa kutoa dira kwa watendaji na wahandisi hawa ambao ndio wasimamizi wa miradi ya umwagiliaji katika halmashauri mbalimbali nchini.